Wimbo mzuri kabisa. Sasa pamoja na taarifa zote tunazozipata kuhusu malaria na dalili zake, bado baadhi ya watu hudhani kuwa mtoto wake au yeye anapokuwa anaumwa basi kuna kuwepo na mkono wa mtu.
Haya, huyu mtoto vipi?
Ana kijihoma ndo nimempapana ndo hivyo kapumzika.
Haiwezekani. Juzi mtoto alikuwa anaharisha. Jana mtoto ametapika. Leo ana homa. Haiwezekani. Huyu mtoto amelogwa huyu. Na mchawi tunaye hapa hapa.
Mchawi tunaye hapa hapa nani?
Ndiyo. Kingenge.
Vibaya mme wangu, mnamsingizia.
Namsingizia. Wewe mwone macho yake yalivyokuwa mekundu. Hapo yuko. Nyoka mkubwa yule.
Mimi sidhani kabisa.
Shauri yako. Mtoto wa Kilunde yuko wapi? Mtoto wa Sikafunje yuko wapi? Mtoto wa Kilamba yuko wapi? Mtoto wa Kigazi yuko wapi? Wote kawatafuna. Na sasa anataka kumtafuna mtoto wangu. Subutu! Hawezi. Ngoja nimwaishe kwanza kwa fundi. Mweke mgongoni. Amka mwanangu.
Lakini mimi yule mama ninavyomjua na ukarimu wake wote yule, jamani, kumbe mwanga yule.
Hakuna, unamjua vipi? Wewe unamjua kuliko mimi? Wewe unamjua kuliko mimi?
Utakuniondolea mwanangu hivi hivi.
Mbaya sana yule.
Mwaishe basi mme wangu.
Ndo Israeli mkubwa hapa kijijini huyu.
Mimi nakuja sasa hivi. Mimi sasa hivi nakuja huko.
Ukiona nachelewa uje kwa fundi.
Sasa hivi mimi nakuja. Why?
Mtu mbaya sana huyu. Atatumalizia kijiji. Ala. Bwana Nyambasi huyu. Hivi huyu ajui kama yule ni mchawi? Kaa hapo. Shuka.
Wewe.
Kaa. Kaa hapa.
Ndio kaka tena.
Bwana Nyambasi. Bwana Nyambasi. Nakuomba kidogo.
Bwana, kwanza mtoto nampeleka wapi?
Huyu mtoto karogwa bwana. Nampeleka kwa fundi Shomvi.
Fundi Shomvi? Kwa nini hospitali zimefungwa?
Karogwa, tena karogwa na huyu jamaa, huyu bibi uliye naye wewe. Huyu Kingeke. Wewe hujui kama ni mchawi huyu?
Kingeke? Kingeke?
Kamaliza watu wengi sana hapa kijijini.
Haingii akilini.
Huyu si wa kwanza kusema mimi mchawi. Ngoja leo niwaonyeshe.
Nakwambia hivi, huyu ndiye Israeli mkuu katika kijiji chetu. Na wewe bado uko naye. Ah, unaona hata mtoto kamchukua. Unaona? Unaona mtoto wangu kamchukua.
Kamchukua kweli?
Unaona sasa? Ama zake ama zangu.
Kuna nini tena mme wangu jamani eh?
Ama zake ama zangu.
Kwani kimetokea nini? Eh? Hebu niambie basi mwenzi. Imekuwaje tena mme wangu? Kwani mtoto akafanya nini tena huko jamani? Hebu niambie. Eh? Imekuwaje jamani mwenzetu? Hebu nieleze.
Hayupo.
Imekuwaje kwani mme wangu? Hebu niambie.
Nakwambia mimi nikimkamata Kingenge nitamkada.
Imekuwaje?
Mimi nakwambia nitamuua. Mimi nakwambia mke wangu ujiandae kunikalia eda.
Kafanya nini?
Mimi nakwambia nikimkamata nitamuua. Mimi nitamwaga damu.
Habari za hapa?
Mimi nakwambia
Niambie basi kuna nini?
kaiba mtoto wangu mimi. Ndio Kingenge.
Wenyewe wenyewe wenyewe. Hamnielewi? Kingenge anasema vipi? Mtamkuta hospitali.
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 Yaani hawa watu ni wajabu sana. Mtoto ana malaria unampeleka kwa mganga wa kienyeji.
Nashangaa eti mchawi wenyewe ni mimi. He!
Nini?
Angalia vumbi linalokuja hilo.
Taratibu jamani.
Mwanga mkubwa we.
Kuna nini?
Sema, wewe ndio unataka kumla mwanangu. Sema.
Mchawi mkubwa we.
Zira hili mkubwa.
Hivi nyinyi watu mnataka kumwadhibu mtu anayetenda wema?
Mwanga huyu.
Huyu mama anadai nyinyi mnadai kwamba yeye ni mchawi.
Uongo.
Sasa ametaka kuwathibitishia kuwa yeye si mchawi kwa vitendo. Mchawi ni nani?
Mchawi ni mbu wa malaria akishirikiana kwa karibu sana na wazazi wasiojua dalili za mwanzo za malaria kama nyie.
Ni kweli kabisa. Mtoto anapokuwa na homa, uchovu, kutapika na kuharisha, hizo ni dalili za mwanzo za malaria.
Haraka mwaishe mtoto hospitali. Kwa hiyo mtoto nimempatia dawa na atapona, ila muhakikishe anamaliza dozi yote. Sawa?
Sawa sawa.
Waelezee pia kuhusu tiba mpya ya malaria.
Oh, sawa sawa kabisa. Ni kweli sasa hivi tuna tiba mpya ya malaria inaitwa dawa mseto ya malaria. Ni dawa nzuri na salama kabisa ambayo kwa sasa inapatikana katika vituo vyote vya afya nchini kote.
Taishinda malaria.
Baadhi yenu mnaoangalia sasa mnaweza mkadhani si kweli, kuwa haiwezekani. Hebu tumsikilize huyu bwana.
Matatizo niliyopata mimi kutokana na ugonjwa wa malaria kwamba kuna siku moja mwanangu alikuwa anaugua homa. Baada ya kuugua homa akawa amepata homa kali, lakini kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa nimesafiri, kwamba pale nyumbani wakasema kwamba ile homa wao mwanzo tulikuwa hatujui kama ni malaria. Kwa hiyo baada ya kupata homa ikaonekana kwamba yule mtoto amelogwa. Sasa kilichofanyika pale, wakamchukua akapelekwa kwa mganga. Kwa hiyo muda aliokuwa amepelekwa kwa mganga akakaa kama siku mbili, ile homa ikapanda ikatokea ile akawa anatikisika ile utoa nini wanaita degedege. Kwa hiyo ikaonekana kama katupiwa jini. Sasa mimi niliporudi kupata taarifa nikaenda pale kwa mganga wakanieleza. Mwisho yule mganga akasema bana, kwa kuwa mtoto ameshalogwa na alilegea kabisa, ikabidi nimhamishe pale nimrudishe nyumbani. Sasa akatokea kakaangu mmoja ambaye alikuja kutoka Dar es Salaam, alipomwangalia akasema bana, huyu mtoto tumpeleke hospitali. Kwa yule mtoto nikamchukua nikampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali akapimwa, akalazwa hospitali. Baada ya kulazwa akatundikiwa zile drip. Kwa hiyo baadaye kwamba daktari akasema kwamba yule alikuwa ana malaria kali sana, ndio iliyomsababishia ile kutokuwa anatoka povu, anabutua macho na kutoa. Lakini sasa baadaye, baada ya muda, kwa kuwa huku nyumbani ilikuwa naambiwa kwamba jirani ndio alimfanya kwamba ikawa vurugu pale. Kwamba yule jirani ndio alomsababisha kumloga yule mtoto. Kumbe sababu ilikuwa malaria, lakini sababu hiyo niligundua baada ya kufika hospitali.
Taishinda